Kwingineko, familia moja eneo la Kalokol karibu na Ziwa Turkana inahangaika kufuatia madai ya kutekwa nyara kwa jamaa wao na watu wasiojulikana katika eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet wiki 3 zilizopita. Familia hiyo imeshinikiza asasi za usalama kuhakikisha ama kuharakisha uchunguzi ili kubaini hatma ya jamaa wao anayefahamika kama Kiptoo Kipchumba. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Kutan alizungumza na mamake Kiptoo katika eneo la Kalokol na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa nini alichukua? Na mimi sasa nimebaki hivyo. Hiyo tu ndio kijana, jameni. Hiyo kijana yangu ya kwanza ndio hiyo.
Ni kilio cha haki kutoka kwa familia hii ya Margaret Kipchumba, mamake Kiptoo Kipchumba, inayohofia hatima ya jamaa wao anayedaiwa kutekwa nyara ndani ya klabu moja eneo la Tot.
Saa hii mimi niko na huzuni, sikuli, silali usiku, nikulia usiku na mchana.
Tusaidie, tuko hapa kweli tunalia na tuoni Kiptoo mahali alipo. Tunataka tu kweli aonekane, tutafutie mtoto huyo kweli, tafadhali tunaomba, tunaomba kweli.
Wanaomfahamu mwathiriwa wamemtaja kama kijana mwenye bidii na asiyejihusisha na uhalifu.
Huyo kijana sio mhalifu, sio mhalifu. Hata sijui sisi hatujui ni kitu inaitwa bunduki ni nini, sababu sisi ni watu wa bahari. Bunduki yetu ni kuingia ndani ya bahari na kutoa nini, na kutoa samaki na kuja kukula.
Tumesikitishwa sana na habari ya kupotea kwake, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamjua ni mtu mzuri, hana rekodi mbaya katika jamii. Ni mtu ambaye sisi wote ambao tumesimama hapa kwa hii picha ama katika hii video, sisi wote tulikuwa tunampenda kwa sababu ya ile tabia nzuri ambaye amekuwa naye.
Nduguye Kiptoo, Dan Roberto, amemtaja kama mpenda amani, akitoa wito la wanaomzulia kumwachilia huru au kufikishwa kwa asasi husika iwapo amefanya kosa lolote ili akabiliwe na sheria.
Hata kama amefanya kitendo mbaya, apelekwe kotini, apelekwe afanyiwe, aende astakiwe, tujue tu amestakiwa, tutakuwa tumeridhika.
Mamake ametembea kwenye vituo kadhaa vya polisi pamoja na vyumba vya kuhifadhi maiti, lakini hakuna dalili yoyote ya mwanaye.
Nimefika station yoyote, hata Kapsowar, hata Iten, hata Eldoret. Nilikuwa hata chini ya nini, chini hapo High Court Eldoret. Nikalia hapo, hakuna mtu. Nikaenda jela ya Eldoret, hakuna Kiptoo hapo. Mochori nimeenda hapo. Mahali popote nimeenda na hakuna mtoto yangu ambaye amejulikana.
Nikiripotia runinga ya KTN ikiwa eneo la Kalokol, Turkana ya Kati, mimi ni Mike Ekutan.
Na mtazamaji, tunatumai kwamba